Baby.
Sikiliza nikwambie Janet. Poa. Kama kukaa nitakaa. Lakini mimi kukuja kwangu hapa nakuja tu kwa sababu nitimize wito, lakini mimi sikuwa na haja yoyote ya kuja hapa. Poa. Ongea kilichosababisha mimi.
Baby, lakini mbona unanibadilikia? Tangu lini naona igayo tabia? Tambua nakupenda. Sijawahi kunyanyasa hata siku moja.
Janet, sikiliza nikwambie. Haina haja ya kuongea ongea maneno ya mapenzi. Mimi nakwenda na muda saa hizi.
Brighton, ni wewe ama? Brighton, usitake kunyanyasa moyo wangu. Tambua nakupenda, siwezi ishi bila wewe.
Janet, ujio wangu hapa naona kama ni kuja kutoa kile kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu kuhusu wewe Janet. Poa. Kitu ambacho ningependa nikueleweshe na niwe muwazi kwako na ujue tokea leo. Mimi na wewe basi, maana nishampata yule ambaye anaweza kuienda nafsi yangu.
What?
Ulichokisikia?
Mimi na wewe leo basi. Brighton. Brighton, kwa nini unifanyie hivi lakini? Brighton, kumbuka nimekutoa wapi wewe mwanaume?
Huko tumefika mbali, unaweza kuniruhusu niondoke? Na usifiki mbali, maana hata waliomkana Yesu ni marafiki zake. Sawa? Wewe usishangae mimi kufanya hivi.
Brighton, kumbuka mapenzi yote niliyokupatia. Ukaniahidi utaniacha milele.
Sawa sawa, mapenzi kama ulinipa, lakini nimeshampata ambaye ananipa mapenzi zaidi yako, yani zaidi ya yale ambayo nilipitia. Poa Janet.
Please, nakuomba usinifanzie hivyo. Nami ni binadamu, nina moyo.
Janet, usipige magoti, sawa? Inuka. Inuka Janet. Kama ni magoti yako hayatasaidia kitu. Maana hata uanze kupiga magoti saa hizi, uanze kulia hadi machozi ya damu hayasaidii kitu. Basi kwa heri Janet.
No, Brighton.